Nataka brother yenu.
Yes.
Haya, ndio huyu brother yenu. Bebe fesi. Bebe.
Eh, mama.
Hebu kuja.
Nisi. Unyenyanga.
Eh?
Eh.
Kuja.
Kawera.
Eh.
Ay. Nisi. Ah.
Ndugu zako wale unasemanga wang'ambo ndio hao.
My brother.
Yes.
My sister.
Hi, bro.
If I fight, thank you. Yeah. What is your problem?
Bro, can we talk about why we're here?
Eh.
So tulikuwa tunataka barua ya mochari.
Eh?
Yes?
What?
Barua ya mochari.
Tulikuwa tunataka barua ya mochari.
Sasa niwaulize, mnataka barua muikule ama muifanyie nini?
Yeah. Hey.
Someone please shut up. Who are you?
Enga.
So now you don't know who I am.
No, no, Enga. Why are you asking?
Why is she talking? Who is she?
She's my wife.
Usikombanishe sister yangu.
Na kwani hajui bibi yangu?
Yeah.
Sasa bibi yako amefanya pombe na kana mna hii hata maendeleo hakuna. Yeye anakula pesa mpaka ngoja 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 ngoja.
Ah! Okay. Okay, fine. She's not the reason why we are here.
Mama penye yako budget ni pesa ngapi?
Uh-huh.
Mama, budget ni 150.
150!
What?
Budget ya my mom 150.
150, bro. That is too little. Come on.
Makokha, are you serious?
Nilisemea hivi mkiwa wapi?
No, you guys are you serious?
Wake up.
What are you talking
150.
Yeah, that is too little.
about? Really?
Saidia barua, saidia barua.
For how? Bro.
Barua
Eh, barua ndio nataka bwana.
You just want the letter.
ya mochari.
Twende tubadilishe mama.
Ya mochari.
Asika 150 bwana.
Yes.
Brother, sister,
Eh? Yes.
Give us the letter, please.
mnataka barua?
Wapatie barua. Eh.
Please.
Leta bwana, uchelewesha.
Barua.
Harakisha barua bwana, ndio nangojea.
Barua.
Waende barua.
150, 150 my mom.
Sawa.
Do you
Miaka 5 mlikuwa wapi?
Shemeji.
Tuwale hata hamna aibu.
Kawe. Kawe.
Kujieni barua, kujieni barua.
Chinga nyinyi. Nataka barua. Mkae ng'ambo huko kote, mkae hiyo miaka yote, alafu mnasema mnataka barua. Shindwe kabisa. Mapepo hizi. Msiniletee ujinga.
Na wewe unaishi wapi?
Massachusetts in Boston.
In Boston. Na huyo ndugu yako ambaye
Ndio mheshimiwa. Yeah, he lives in Seattle, Washington.
Seattle, Washington.
Yes, Your Honor.
Na eleza koti mlikuwa mmekuja kufanya kitu gani?
So tulikuja Kenya to bury our mom because a week ago I received a call from a man from Ushago and he told me that my mom passed on, so we had to come, at least give her a good send off.
Na hapa Nairobi, hapa na mjini Kenya, walikuwa naishi na nani?
Yes, Your Honor. My elder bro.
Your elder brother anaitwa nani?
Yes, Your Honor. He's called Makhoha.
Makhoha.
Yes, Your Honor.
Na so nyinyi mlipokuja mlikuwa mnataka kufanya kitu gani?
So we wanted to go see her to the mortuary, but then we realized that they actually took her to one of the cheapest mortuary. Can you imagine? So we came with my brother D. We went to now our brother's home to ask him for the letter so that we can transfer our mom to a better mortuary. But let me tell you, Your Honor, he had the audacity to come with a very, very, very big knife. Very big knife to a point that it can even kill an elephant. And he wanted to kill us.
Alikuwa anafanya hivyo kwa nini?
Because we were mad that he was taking our mom to a very cheaper mortuary costing 150. Your Honor, what is 150,000? That is quarter the price of my shoe.
Nasikia vile kanaongea. Nasikia.
Na kwa hivyo aliwafukuza na hiyo nini?
That big machete. I don't know, it's a big knife, machete.
Iko hapa?
Yes, Your Honor, right here.
Ndio hii ambaye alikutumia kuwafukuza.
Yes, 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 it's the one. I don't know. Yeah, it's the one. I don't want to say it.
Na saa hiyo hiyo mambo yote ikitokea alikuwa peke yake.
No, with his, oh my God, that girl, with his petty, dirty, ugly wife.
Ha?
Ah?
Na hao watu wanasema ndugu yako mkubwa ambaye alikuwa anakaa na mama yako na ambaye alizuia nyinyi kuchukua kubadilisha mwili kutoka ile mochari mlikuwa mnataka kupeleka mpeleke pale ambapo mlikuwa mafikiri anastahili kuwa, wako wapi?
Yes. Yes. Ndio hawa mheshimiwa.
Na ya tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Tuko na uchungu sana mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Yes, Your Honor.
Na wewe utoe sauti, unafikiri hii kitu ni mchezo?
Ongea kama.
Wewe nyamaza. Wewe wakati ulienda huko ulienda, umewahi jua hata mama yetu anakulanga nini?
Eh.
Please don't remind me of my, you know, I feel so bad that I lost my mom.
Can you answer the question?
I mean, my elder bro was there to take care of her.
Oh, okay.
Ah, you are elder bro.
Okay.
Wamekaa Ulaya miaka ngapi?
Hawa wamekaa miaka 8, miaka 9, 10, mheshimiwa inaelekea.
Na walikuwa wanakuja kuona wazazi.
Hawajawahi kuja.
Hakuna siku hata siku moja hata hivi.
Are you serious? Bro, you were there. You my elder bro.
Can you shut up?
You're supposed to take care of her.
Shut up. Shut up. I can dismiss you. Shut up.
No, honestly, Your Honor, I think my elder bro was there and she would have taken care of her. Simple.
Hai, enyewe wewe enyewe hauna adabu kabisa.
Unasikia? Unasikia?
Yaani unakaa hizo miaka zote US of Massachusetts na utaki kujua mama yako ni mimi nilikuwa namuosa, alafu unakuja pata kuquote the air. How can you quote the air? You are very mannerless.
Yes.
Sina swali lingine.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Sasa uache kula kula hiyo kisungu. I want you to talk my tongue.
Okay, bro.
Ngobola namna hivi. Mama wale hai mama nasi nakola nini?
Wewe mzee, mzee, tafadhali
Dialysis. Eh?
Unataka kuuliza nini wewe?
ongea. Ongea.
Mama ange wakati alikuwa anafanya mambo ya nini?
Ongea lugha ya taifa ndio tuweze kuelewa.
Anajua hiyo kilugha
Sasa hapa ni sisi tunataka tuelewe.
Muulize koti iweze kujua.
Oh.
Ndio.
Nakuuliza namna hivi. Wewe wakati ulikuwa huko ng'ambo, ni lini mlituma hata pesa ya kupeleka mama hospital? Ni lini?
Ni lini?
Ni lini?
I mean,
When was that? When was that?
Wacha kujikunja kama karatasi ya nailoni. Jibu swali.
Hey.
bro, you were there. Come on.
Don't stop calling me your bro. Your bro and you're eating nini, some packers there, and here we are dying hungry.
You have a life. You know, bro, we're complicating the situation.
Don't call me bro. Don't call me bro. I'm not your bro again. And I won't be. Because how can you do this? And you,
Wachana na yeye. Wachana na huyu.
ni hasira.
Umemaliza maswali?
Your Honor? Your Honor?
Wewe mzee.
Your Honor?
Silent.
Wacha huyu mtoto, wacha huyu mshahidi
You and Talimas, you and Talimas, you will see.
Basi. Basi.
It's a kubalama. It's a kubalama inyu.
Mzee, wacha.
Shut up. Walk out.
Wewe mzee tulia.
Walk out.
Mzee tulia tafadhali.
Nimetulia tafadhali.
Tafadhali.
Shut up.
Ala.
Mzee,
Ndio,
Wewe sasa ukisema
Okay, calm down.
Ni hasira, ni hasira mheshimiwa.
umetulia tena una nyamaza, wacha mashahidi watoe ushahidi, alafu tutajua mambo baadaye.
Ni hasira.
Umesema majina kamili unaitwa nani?
Mimi anaitwa Kobro Bangile Ali Barwako, mheshimiwa.
Koplo, umetoka kituo gani cha polisi?
Mimi anatoka katika kituo ya Lavington.
Ya Lavington.
Ndo.
Na unaweza kuelezea ni kitu gani ilitokea?
Ndio mheshimiwa. Ilikuwa tarehe 28. Sisi alikuwa tu patrol mheshimiwa. Iko nduru alikuwa anapigwa. Alafu kuangalia iko crowd ya watu, ilikuwa na mtu mmoja alikuwa anakimbiza watu wawili na panga.
Ndio.
Sisi akakaribia hapo na akatuliza yeye, akataka kujua nini inaendelea.
Ndio.
Akatambia hao watu yeye anafukuza ni dada na ndugu yake.
Ndio.
Hao wanaishi Amerika.
Ndio.
Lakini kwa muda mrefu mama yao amekuwa mgonjwa hadi ikafika bahali akahaga.
Ndio.
Sasa after mama yao kuaga ndo hao wanatoka Amerika wanakuja kusema wamepeleka yeye, wanafaa kutoa yeye kwa mochari ile yako wapeleke kwa ya bei ya juu na mama yao asikwe katika class. Sasa hasira yake ilikuwa kwamba wakati mama yake alikuwa mgonjwa hao wako wanachangia kitu.
Na huyo mtu ambaye alikuwa na panga yuko wapi?
Ndio hapa bwana Makhoha.
Alikuwa peke yake?
Na bana alikuwa na bibi yake.
Na hiyo panga unasema ambaye alikuwa anakimbiza watu nayo, eleza koti kama ndiyo hii.
Ndio hii mheshimiwa.
Ungetaka kutoka kama exhibit, ni tumeshima kwa ushahidi.
Ndio.
Mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi?
Yes, ma'am.
Uliza.
Uko na mama?
Ndio.
Na watu wenu kama wanaishi ng'ambo, ujaribu kuambia mama yenu ni mgonjwa, wakatae kuingilia kati. All of a sudden wakati mama amekufa ndio wanakuja mpaka kuweka tiles kwa barabara, ndio ati gari zao zisikuame.
Serious.
Unaweza kusikia aje?
Hiyo ni kitu anaumiza roho sana. Lakini sasa ni vibaya kuchukua hatua ndani ya mkono yako.
Sasa unaweza sema aje ati tulisukulia hatua mikononi mwetu? Si ni hasira ilitupanda. Ukiona mtu amekuja na virusi after your mother has died, si hata we unaweza nyonga hata huyo mtu.
Lakini hata akinyonga bado hatarushwa ndani. Lakini ni hasira, ni kutuliza tu na kuhandle maneno vile anafaa.
Mshtakiwa wa pili, uliza swali.
Niko na hasira. Mami, umesema wewe ulitupata kama nafukuza mtu na panga.
Ndo. Ndo ndugu yako.
Ni wewe nilifukuza.
Abana.
Wewe ndugu zako akiwa ng'ambo na hawasaidii, utasikia namna gani?
Inauma sana.
Inauma sana. Wewe kama yani pesa ambayo unasema wanasema wanataka kumtoa wampeleka kwa expensive. Pale alikuwa mahali pabaya.
Abana.
Alafu kwa nini unasema mambo ya kusema mimi tuliwafukuza na panga?
Lakini sio alifukuza, wewe alihatarisha maisha ya watu. Misa moto.
Tulikata mtu.
Alikuwa karibu kukata moto.
Na hatukukata mtu, si ndio?
Bado.
Sina swali lingine. Sina swali lingine.
Tunaye shahidi mwingine?
Na ni nini imemleta kama hatukukata mtu? Si angengoja tukate mtu ndio akuje.
No, alikuwa ni kweli, sio la sawa.
Majina yako kamili?
Ni hasira.
Gladys Ole Munoma.
Gladys.
Ee.
Gladys, na wewe ni mwanaume.
Hapana sana, hapana umama, ni majina ya mtaani.
Jina ambayo iko kwa kitambulisho ni gani?
Gladys Ole Douglas Ole Munoma
Douglas Ole Munoma, wewe ni wa Senegal.
ya Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Ee.
Kamata hii, inua juu. Wachana na hiyo. Nimesema kamata hii.
Aya.
Inua juu. Urudia maneno nyuma yangu. Mimi Gladys Ole Munoma
Mimi Alice Ole Munoma imeafa ya kwamba maneno inasema kwa hii koti mtupu.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Asante sana Gladys.
Fahamisha mahakama majina yako kamili, unasema unaitwa nani?
Anaitwa Gladys Ole Munoma.
Douglas. Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya mchungaji.
Mchungaji. Unachunga nini?
Inachunga mbuzi, inachunga kondoro, inachunga ng'ombe, inachunga hata mtu inachunga.
Na tarehe 28 ulikuwa wapi?
Imekuwa kwa nyumbani hapo Munungaga.
Eh?
Hapo Munungaga. Hiyo pande ya Mutina hapo mimi naishi.
Oh, unasema Katina Kanungaga.
Hiyo.
Eh?
Sasa ikiwa hapo ikapata ripoti. Mkoa inaita sisi kwa mtu kanoni.
Makhoha.
Inaita sisi kwa mtu kanoni ya Mutanga.
Mkutano ya matanga.
Ya Mutanga.
Matanga ya nani?
Mutanga ya Yuamasa.
Eh?
Yuamasa ya yeye mbili ilikuwa
Mama ya Makhoha. Alafu
ilikuwa ime left.
Sasa alikuwa anataka kufanya.
Imeita sisi ifanye mchango kwa sababu ilikuwa na ukahaba ya pesa.
Kiswahili chako mbona?
Yaani pesa yake ni mtoto.
Ulikuwa na uhaba wa pesa.
Ilikuwa na hiyo ya pesa.
Ndio. Alafu
Alafu sasa ndio ikaita sisi ifanye hiyo mchanga chango. Sister na brasa yake imekuja. Inakuja inasema hiyo pesa ya yeye ni mtoto. Iko na pesa mnono. Ifanye hii mkufi ya mama itolewe hapo ipelekwe kwa hii theater kubwa. Hii theater kubwa mtu anakaa ndani.
Mkufi ni nani?
Mkufi hiyo mama.
Na Makhoha naye alifanya nini?
Hii mkoa ikashomoa. Imeenda kwa nyumbani imeshomoa fanga kwa shambani.
Ndio.
Ikatoka na fanga.
Kwa hivyo ulijua ni kwa nini Makhoha alifanya hivyo?
Kwa sababu inaleta maneno ya hii itoe kwa koti sieta dogo ipeleke kwa sieta kubwa, inasarau pesa ya sisi.
Ulisikia kama alikuwa amesaidia Makhoha hapo awali?
Hakuna, haijasaidia kidogo, haijasaidia. Haijasaidia, hiyo na ukweli haijasaidia.
Yes.
Yes.
Hiyo Makhoha iko wapi?
Mkoa ndio hii.
Ni hayo tu.
Mshtakiwa kwanza, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Si wewe tulikuwa na wewe kwa harambee na tukasanga pesa. Umewahi sikia hawa watu wetu wa ng'ambo wakiwa wametusaidia?
Mimi hata nilijua hiyo hiyo siku.
Na si uliona saa hiyo ndio kalikuja kutapatapa hapo kakifikiria kataweka siringi wakati tumeishi tukinyesewa kwa nyumba.
Imekuja na gari ya kiatu. Niliona hiyo.
Irus. Asante.
Asante.
Sina swali lingine.
Uliza swali.
Niko na swali.
Uliza.
Soja.
Ero.
Nakuuliza namna hivi. Wewe wakati tulikuwa tunachanga hiyo pesa, ulisikia wapi huyu ndugu yangu na huyu tata yangu wametoa mchango ya pesa hata wakati mama yangu alikuwa mgonjwa? Ulisikia wapi?
Hajasikia, hajasikia.
Hakuna mahali, si ndio? Na pahali tulikuwa tunamweka palikuwa papaya.
Hapana.
Hakuna upaya, si ni kweli? Pasina swali lingine kwako.
Ubaya ni mkimbizaji na panga.
Very good. Sina swali
Wewe.
Asante.
Tuna shahidi mwingine?
Hiyo haikuhusu.
Shahidi wa mwisho.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota, mheshimiwa.
Kamata hii, inua juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon, asante sana Gideon.
Asante. Lakini ulimi yako ni mzito.
Bwana Gideon, unafanya kazi gani?
Ndio, mimi ni mwanabiashara na nimewekeza sana mambo ya real estate na pia niko mambo ya madini kuleta minerals kama vile diamond, gold.
Na mnamo tarehe 28 ulikuwa wapi?
Hiyo tarehe unajua iko wacha nikwambie. Na ndio mimi namwambia hata wale watu wako kwa hii koti, kama kuna maua unataka kunipatia, nipatie nikiwa hai.
Ndio.
Hakuna kitu ambayo nakuwa ambaye aliuma mimi kama mtu. Imagine mama ya Makhoha, mama yake ameng'ang'ana na yeye mpaka, you see, he's my tenant.
Yeah. Ni kweli.
Nyumba ile anakaa ni yangu.
Ndio.
Ni kweli.
Mpaka mimi mwenyewe nikamwambia usiwe unalipa nyumba, sababu hii mama kuna mambo ya dialysis, huyu mama kuna mambo ya diaper.
Ni kweli. Yes. Ndio.
Na unaona mchana moja mama anatumia diaper zaidi ya 4 per day.
Ndio.
Ni kweli.
Na hiyo paki ya diaper it is over 1500 every day. Na huyu mama na watoto wako Ulaya ambao siku hiyo ndio niliwaona. Sasa Makhoha alikasirika.
Anasema ati mama yake aliposikia budget ile tuko nayo ya mazishi ni 150, anasema that is peanut. Yeye amekaa Ulaya. Sasa wameenda huko wamesoma, wamekuwa watu ya diaspora, they no longer care about their mother.
Yes.
A biological mother. Imagine, una desert namna hiyo.
Na Makhoha akafanya kitu gani?
Makhoha alishikwa na hasira.
Ndio.
So nikamshika. Ndio hao wakaweza kutoroka. Lakini hata ingelikuwa mimi, eh? Hata mimi ningefanya just the same. Ule mama sio biological mother. Huyu ndio amekuwa akimuosha.
Unaweza nipiga piga hapa.
Yeye ndio amekuwa akimuosha.
She's the one. She's the one.
Anamfunga diaper.
Yes.
Thank you.
Ana make sure amempatia chakula. Huyu mama atakujipatia chakula hawezi.
She's the one. Yes.
Hawezi.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
She's the one. Come, come, baby.
Ngoja. We mzee.
Wewe, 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 wewe.
We askari, na wewe umesimama hapo tu.
Wewe.
She's the one.
Wakubalise tu, you can even kiss each other, no problem.
Wewe nyamaza. Hapa ni kotini.
Wewe, wewe, wacha hiyo mambo yako bana. Hapa ni
Na si hapa.
Uliza swali.
Na si ni wewe ulitusaidia kwa kila jambo, kwa hali na mali.
Nilisaidia kwa hali na mali.
Mpaka ukatupea oro ya kufanyia harambee.
Nilipatia nyinyi.
It's the man.
Hata kila kitu, hata matanga
Asante.
Mshtakiwa wa pili, una swali?
pale tunakutana ni
Niko na swali ya
Uliza, uliza.
Mtosi.
ndio.
Mimi wakati mama yangu alikuwa yuko kwa dialysis, ulisikia kama mtu ametuma dawa yoyote?
Hakuna.
Ulisikia kama watu maduku zangu wametuma kitu kama diapers?
Hapana.
Hakuna, si ndio?
Hata ulikuwa unawapigia simu ukiwa kwangu, wanakwambia ujue bila utafanya, wewe ndio mkubwa.
Ni kweli kwako, ni kweli. Exactly. Wewe ndio ulinisaidia. God bless you.
Na ile hasira alipata, mheshimiwa, let me tell you.
Amen.
God bless you.
Hautoi umpatie mtu maua akiwa hai.
Yes.
Alafu unakuja unasema ati our mother cannot be in a mortuary like that.
Imagine.
She will go to a funeral parlor. Ati wako unalipa 15,000 kila
Imagine.
We mzee,
siku.
Yeah.
mzee, asante, asante.
Ni kitu inaudhi 15,000 per day.
Thank you so much.
Thank you, sir.
Na
Thank you, sir.
Sawa, sawa.
alipokuwa haya hata chakula hakuna.
Asante mzee. Tunaye shahidi mwingine?
Asante
Wako hapa, wako wapi?
Wachana mzee.
We mzee.
Wasana nao.
Washtakiwa.
Eh?
Koti imeonelea mna kesi ya kujibu.
Yaona.
Karani wa koti, waulize watajitetea wakiwa wapi.
Mshtakiwa wa kwanza. Unatetea ukiwa wapi?
Wacha kuogopa chite,
Hapa, hapa.
Unaenda wapi?
usiogope.
Uko na mashahidi?
We mama, songea huku.
Si yako Siria.
Uko na mashahidi?
Kuja unikalishe. Hapana, sina.
Usiogope.
Mshtakiwa wa pili.
Ongea pole pole.
Utatetea ukiwa wapi?
Tete nikiwa hapa.
Uko na mashahidi?
Sina mashahidi.
Na uache mchezo.
We mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili ni nani?
Ninaitwa Kawira Makhoha.
Kawira Makhoha, unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi yoyote. Mimi ni housewife.
We ni mke nyumbani.
She's a wife girl.
Unaweza kuelezea nini kilitokea koti, kitu gani kilitokea siku hiyo?
Siku hiyo, kabla ya siku hiyo sisi tumekuwa na mama yetu, my mother in love. Amekuwa mgonjwa sana na ni mimi nimekuwa nikimtakia care alongside my dear husband.
Kweli. Yes.
Tukamuangalia, tukamuangalia na niko na sister in law na brother in law wanaishi ng'ambo.
Ni kweli.
Lakini kila wakati tukiwaambia watusaidie na bwana yangu hana hata kazi mzuri sana, hawatusaidii.
Kuna.
Sasa hiyo siku ndio wakakuja wakasema ati sisi tumemuweka kwa mosari mbaya.
Imagine.
Nikashindwa si mosari ni mosari na mtu ni mkufi tu. Hai sisi tukapandwa na nervous system tukawagaragasa.
Ni kweli.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili?
Khulita bananga nga Alphonse Makache Toto Makhoha Kawira mheshimiwa.
Eh?
Ati?
Ni bwana yangu, yani, she's my husband mheshimiwa.
Yes.
My husband.
Yes.
Mheshimiwa.
Majina ile yako iko kwa kitambulisho ni gani?
Ndio hiyo nasema mheshimiwa.
Sema nisikie.
Alphonse Makache Toto Makhoha Kawira kwa nyumba mheshimiwa.
Unaishi wapi? Kwa nyumba najua, lakini mtaa gani?
Oh, mwambie tulikuwa tunaishi wapi tukatoka.
Kanungaga.
Mimi naongea na wewe, siongei na huyu.
Oh, Kanungaka.
Unafanya kazi gani huko Ujenzi wa Taifa?
Nafanya tu ujenzi wa taifa mheshimiwa.
Eh?
Ujenzi wa taifa.
Ni nini unafanya?
Nachenganga mimi manyumba kidogo hizi na yani kupaka rangi vitu kama hizo mheshimiwa, and so on and so on and so
Kupaka rangi.
Hebu elezea koti ni nini kilitokea huko.
on. Hiyo siku mheshimiwa ni siku ambaye ilikuwa it was a black, black, black day mheshimiwa. Hiyo siku mimi hata ndugu yangu na tata yangu wakitoka ng'ambo, mimi sikujua hata wakikuja mheshimiwa. Alafu anakuja Wanapata mambo imeendelea mheshimiwa, wananiambia ati nitoe mama yangu kwa mochari mbaya nimpeleke kwa mochari mzuri. Ati hiyo ni hata hiyo pesa tumetoa ni pesa ya ujinga mheshimiwa. Ati watatoa pesa nyingi ati wamweke kwa high mochari mheshimiwa. Nikamwambia hiyo ujinga, hiyo miaka yote mmekaa huko ng'ambo, hata ndururu wa mtumi, hata even a single cent mtumi, saa hii ndio mnajua kukuja kutuma.
Na designer.
Nikawatoa mbio na panga bila wasiwasi mheshimiwa, lakini sikukatakata mtu yoyote mheshimiwa. Sikukata mtu.
Kiongozi wa mashtaka wana jambo la kusema.
Sikukata mtu. Sikukata mtu mheshimiwa. Sikukata mtu.
Ngoja.
Wachana na wao. Wachana na wao.
Siku sawa.
Uza.
Mheshimiwa, ushahidi umetolewa hapa.
Sawa.
Mama yako ni mgonjwa, unapigiwa ripoti uko ng'ambo, unaambiwa mama anahitaji dawa, mama ni mgonjwa, unahitaji msaada, wewe hauji.
Ndio. Yeah. Yeah. Maji. Ndio. Ndio. Awiki.
Wakati mama amefariki ndio unataka kuja atu take over hiyo sherehe, ati wewe ndio mnunulie nguo sijui ya nini, na hali mama alipokuwa hai ulikuwa mshughuliki.
Ndio nawocha. Ako kuonekana, hukuonekana.
Mheshimiwa, japokuwa mshtakiwa alifanya makosa, ni hasira.
Hasira.
Upande wa mashtaka, mheshimiwa, unaomba koti hii imwachilie.
Na uambia huyo kijana, huyo ndugu yangu na huyo sister yangu wasikanyake Katwekera.
Sikatise hapo.
Mheshimiwa, ningeomba koti mwa treat iwahurumie.
Wasikanyake.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 95.
Yes, ma'am.
Ndio.
Na tutakiwa mfahamu ya kwamba kutisha mtu na silaha aina yoyote, si panga peke yake, hata kisu, hata nini, silaha ni makosa.
Ni kweli.
Hata kama mtu amekukosea na una hasira gani, tulia hasira kwenda polisi. Kama si vile ulizuiwa, unajua hata ungemkata na hiyo panga.
Sikumkata.
Na sasa hii tungekuwa tunafanya kesi ya mauaji.
Nilikuwa tunamtishia nikijua pato ni ndugu yangu.
Unawathamini kama ndugu zako.
Na wathamini, lakini wasikanyake huko nyumbani.
Koti hii imewaachilia kwa saa hizi.
Koti ya nani? Ati unasema
We, nyamaza.
Mzee,
mama hakufaa koti.
Nyamaza. Sio koti ya kuvaa.
nimewaambia koti hii imewaachilia.
Oh.
Thank you.
Ama msikii Kiswahili?
Asante mama, asante.
At least tuende tuomboleze vizuri.
Alafu nilikuwa nauliza namna hivi.
Si unyamaze amalize.
Sasa umemaliza mama?
Nimemaliza, kesi yenu imeisha.
Mama ako wapi hapa?
Unasema nini?
Nilikuwa nauliza namna hivi kama koti inaweza tuchangia kitu kitoko, tutoke tu nayo tuende tuanzishe maisha tena mheshimiwa.
Mzee, wewe si ati ni mtu hujiwezi.
Nachiweza ndio sikatai, lakini mtuchangie tu.
Koti ikiwaachilia ni mtoke muende, si mwanze kuambia koti iwachangie. Mnachangiwa kwa nini?
Lakini unajua ni vizuri.
Mheshimiwa, ni huruma.
Simulizika.
Wewe toa toa.
Ni huruma tu, huruma.
Una madam, unajua ni vizuri
Simulizika.
Huruma tu.
serikali ingilie kati, mtusaidie tu.
Ngoja naongea na mama, naongea na mama, naongea na mama.
Wewe toka.
Enga mama.
Sisi
Wewe acha kuning'ang'ania mama.
Tarudi ndani.
ingilieni tu kati.
Si umemaliza maneno? Twende.
Akuchapa kofi.
Arda. Wewe pige nani?
Tupeni msango hata kama ni hatuna gharama, hatuna